Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Makame Kitwana Makame amewataka wahitimu wa mafunzo ya kilimo hai na ikolojia waliopatiwa kupitia mradi wa GEP kuwa mabalozi wazuri katika jamii kwa lengo la kuleta mabadiliko. Huyu hapa Mohamed Mfaki na undani wa taarifa hii.
Haya ni mahafali ya tano ya wahitimu wa mafunzo ya kilimo hai na ikolojia, mradi unaoendeshwa na Taasisi ya Kilimo Endelevu Zanzibar PPIZ kupitia ubalozi wa Ufaransa kwa kuwapatia elimu wasichana 20 kutoka wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Makame ni mgeni rasmi katika mahafali haya. Anasema Wizara ya Kilimo wanapanga mikakati ya kuweka kipaumbele kwenye kilimo hai kutokana na umuhimu wake wa mazao yanayozalishwa kutokuwa na kemikali.
Sisi hatuna maeneo makubwa ya kuweza kuzalisha vitu kwa wingi, lakini tunaweza tukazalisha kitu kidogo ambacho kitakuwa na thamani kubwa, na pahala ambapo tunaweza kuzalisha kitu kidogo chenye thamani kubwa ni hapa kwenye kilimo hai. Mmoja atakapopata mafunzo anaweza akaona umuhimu wa kilimo hai. Hivi sasa Wizara ya Kilimo tupo katika hatua za kufanya mapitio ya sera zetu, mipango yetu ya kuendeleza kilimo na masuala kama hayo. Sasa nafikiri nichukue maombi yenu haya ya kuonyesha kwamba tunataka tuweke kipaumbele katika kilimo hai, ili wakati tunafanya mapitio katika nyenzo zetu hizi za kufanyia kazi, basi tuone kwamba kilimo hai ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviweka.
Ikram Ramadhan Suraga ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Kilimo Endelevu PPIZ. Amesema kilimo hai hakitumii kemikali katika ukuaji wake, ambapo jamii haitoweza kuathirika kupitia mazao yatokanayo na kilimo hicho.
Kilimo hai kina manufaa mengi sana. Kilimo hai kina manufaa kwanza kwa binadamu wenyewe, kwa maana chakula ambacho kinazalishwa kwa njia za kilimo hai kinakuwa hakina makemikali ya viwandani. Sawa. Kwa hiyo ina manufaa, inatuepusha sisi kula au kutumia makemikali ambayo kimsingi hayatakiwi kuwa kwenye nini. Sasa wenzetu ambao nchi hizo za magharibi na nchi ambazo zimeendelea huko wanafanya kilimo ambacho sio hai, conventional agriculture, lakini wao sasa hivi wamekuwa wana wimbi kubwa sana la kuhamia kwenye kilimo hai.
Awali akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wenzake, Kazija Musa amesema elimu waliyopatiwa itawezesha kulima bila kutumia kemikali sambamba na kutokomeza utegemezi ambao ni chachu ya udhalilishaji.
Elimu hii ya kilimo hai ni muhimu sana katika kujenga taifa, kwani ni elimu pekee inayolenga kuondoa changamoto za kutumia kilimo cha kemikali. Hivyo uamuzi wa GAPE na serikali ya Zanzibar kwa ujumla kupiga vita utumiaji wa kilimo cha kemikali na udhalilishaji kwetu sisi wahitimu, lakini pia taifa zima, kwani imetujengea uwezo wa kulima bila kutumia kemikali na pia kuweza kujiajiri wenyewe.
Mradi huu umelenga Zanzibar nzima kwa kuwafikia takriban watu 1000, ambapo mafunzo haya yanahusisha jamii yote pamoja na kilimo endelevu. Mimi ni Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.